Teddy kuondoka pengine ni kwako imekuathiri, ni pigo au ni kama umechukulia ni kawaida tu?
Ni pigo.
Ni pigo. Ni pigo kwa kutokana ulikuwa unampenda au ni?
Si nilikuwa nampenda, si nishakwambia. Kwa hiyo ni pigo.
Yes, hello bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Koboy TV Online? Popote ulipo, matumaini yangu uko poa bana. Leo bana kwenye macho ya kamera nipo na Vesco. So ni moja kati ya vijana ambao wanafahamika sana, ni moja kati ya vijana ambao wanaonekana sana kwenye media mbalimbali hapa, ni moja kati ya vijana ambao wana brand zao na wana jina kubwa na kutokana na matukio ambao wanazidi kuyafanya. Lakini nimeamua nimtafute bana tupige naye story mbili tatu na tufahamu mengi zaidi kutoka kwake. Na kwaje blaza?
Fresh.
Kama kawa. Vipi harakati zinakwendaje?
Tuko poa.
Vipi tumekuta maeneo kama haya hapa, kuna issue gani?
Hapa nimetulia tu.
Umetulia. Vipi stress zimeshakata au bado zipo?
Mimi sina stress mimi.
Hauna stress. Tungependa kwa tuzungumzie issue ya aso zako hadi hapa ulipofikia. Vipi pengine tungependa kufahamu wewe na mke wako Teddy Queen, vipi mlikutana wapi?
Mimi sikukuwa mkambini blaza. Kwa hiyo sijawahi kukutana naye maana mimi sikukuwa mkambini.
Mbini. Sasa hadi inafikia kipindi mmeoana, yani imefikia kipindi mmeoana hadi umemchukua yule binti ukampenda hadi mkaoana, vipi mlikutana wapi hadi mahusiano yakaanza?
Shuleni kwa.
Shuleni tu. Vipi mlikuwa mnasoma nyote pamoja?
Hapana. Kila mtu alikuwa kwenye vitu vyake.
Kila mtu alikuwa kwenye vitu vyake. Hadi imefikia hii hatua ambayo tumeipata kuisikia kwamba wewe na mke wako mahusiano yameisha. Vipi chanzo ilikuwa ni nini, labda sababu?
Siwezi nikaongea chanzo.
Ongea chanzo. Lakini wewe ni mmoja kati ya vijana ambao umechukua jiko mbili, yani umeoa wake wawili, lakini kipindi unaoa wake wawili wote uliwapenda au kuna mmoja ndio ulimpenda zaidi?
Mimi nawapenda wote, si ni wake zangu bro.
Wote uliwapenda wote. Asa vipi Teddy ndo ameondoka ama wote wamekuacha?
Teddy ndo ameondoka.
Teddy ndo ameondoka. Teddy kuondoka pengine ni kwako imekuathiri, ni pigo au ni kama umechukulia ni kawaida tu?
Ni pigo.
Ni pigo. Ni pigo kwa kutokana ulikuwa unampenda au ni?
Si nilikuwa nampenda, si nishakwambia. Kwa hiyo ni pigo.
Ya, kuondoka kwa Teddy pengine ni matatizo ya kifamilia ndani kwa ndani au ni matatizo yako wewe na mke wako?
Yani kuondoka kwa Teddy hakuwahusu wanezo. Yani mambo ambayo yani chanzo haiwahusu.
Pengine ushafikiria au kupanga kumrudisha ndani?
Bado mimi niko busy bros.
Uko busy na mambo yako. Lakini muda na nafasi ikifikia utamrudisha.
Naweza.
Pengine hapa kwa hapa tulipo ukapata taarifa kwamba Teddy ameolewa na mwanaume mwingine, kwako utajisikiaje?
Si kawaida bros.
Kawaida.
Kwani mwanamke ameombewa mimi tu? Hajaombewa mimi tu.
Kipindi Teddy Queen anaondoka, au kwa mtazamo wako kama mwanaume, pengine aliondoka na ujauzito wako au ni ameondoka bado ana ujauzito?
Alikuwa ana.
Alikuwa na ujauzito. Kwa 100% una uhakika kabisa kuna mwanaume mwingine akimchukua wanaweza kuendeleza maisha mengine.
Hakuna shida.
Pengine unachukua kuoa wake wawili, nafikiri wewe ulikuwa ni mmoja kati ulikutania na wanawake wengine. Pengine baada ya kuoa wake wawili au ex zako, yani wake zako, walijisikiaje hao wengine ambao ulikuwa unatoka nao huko nje?
Yani mimi kuoa. Yani kuna madada ambao waliniongelea kuwa mimi nataka niaoe. Si ndo ambacho ninachozungumzia hapo. Kwa ilikuwa ni shega tu nielewesha pale nini ikakuwa poa. Wake zangu so wasumbufu sana.
Sana.
Wanauelewa.
Pengine mpaka wewe kuoa vipi, uliacha kuruka na wanawake wengine nje huko au ni ilikuwa ndo mwendelezo sasa?
Blaza, ile kauli ya michepuko ilitokeaga hapo.
Kabla michepuko. Ni kama zile kile kipindi wewe unaoa sasa, so unatakiwa utulie na familia moja mitatu, uliendelea au na wanawake wengine huko nje ama ndo ulistop kabisa?
Hakunaga kutulia blaza, michepuko ipo sana.
Michepuko sana.
Yeah.
Tunajua upo na mke wako ndani na pia una wengine nje michepuko. Wengi kabisa.
Na.
Nafikiri ukifikiria kuoa unaweza ukaoa hata mwanamke mwingine. Tuzungumzie sana na nafikiri wewe ni mmoja kati ya vijana ambao unafuatilia sana Miziki hapa kambini na nje. Vipi, ni msanii gani ambao unamkubali sana, unaamini anafanya vizuri hapa kambini?
Kwa wapi? Kwa hapa kambini Nyagomeni.
Nyagomani.
Yeah.
So, na ni kwa nini umemchagua sana Nyagomani ndio msanii ambaye anafanya vizuri?
Nyago cha kwanza ule ni ndugu yangu blaza. Cha kwanza ule ni mshimuma ule Nyagomeni. Yeah, na mimi pia ni mshimuma. Na Young Pro labda unaweza kumjua, unaweza kumfahamu, pia ni mshimuma. Yeah, ukiangalia haso zetu sisi ni watu ambao tuna brand yetu yani. Yeah. Lazima tusapotiane. Siwezi nikamtenga. Yeah.
So nafikiri pengine Nyagomani amefanya tukio, ameandaa tukio lake na Dickson Real pia amefanya tukio. Sasa kadi zikaja mbili, Dickson akakuletea kadi,